Kwa kile ambacho tumekisema kwamba wanawake wanavyosababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa namna gani?
Jinsi wanawake wanavyosababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa waume zao.
Unajua mwanamke ndiyo moyo wa familia. Kila kitu sisi wanaume kwa asilimia 98 maisha yetu tunategemea mwanamke.
Ndio.
Ndio anatufanyia kila kitu. Sasa mwanamke anaweza sababisha nguvu zako za kiume zipungue au ziishe kabisa kwa sababu nyingi za msingi. Zipo sababu za kiafya, ziko sababu za kiakili, ziko sababu za kisaikolojia. Sasa nyinyi mtaniambia nikae upande upi ili niweze
Sisi tunataka zote.
Zote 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 zote
Tutazigusa zote zote kidogo kidogo.
nitagusa gusa kidogo kidogo.
zote zote.
Asante.
Sasa hapo utachagua tunaanza na zipi?
Okay.
Kiafya au tutaanza kwenye akili au kisaikolojia?
Kwanza akili.
Tuanze na sababu za kiakili. Unajua nguvu za kiume zinatumika sambamba sana na ubongo wa mwanadamu. Ni nguvu za kiume ziko kisaikolojia zaidi kuliko kivinginevyo. Unaona, kwa mfano kuna tabia ambazo mwanamke anaweza kuwa nazo ambazo zina affect akili ya mwanaume hadi kumpelekea kupungua kwa nguvu za kiume.
Tabia.
Tabia, ukali, majibu mabaya, ukorofi, matusi.
Mfano? Ndio.
Kuna aina za wanawake, kuna mwanamke mwingine unakaa naye hadi unaanza jiuliza, hivi naishi na polisi au? Yaani ana maswali, mkiingia chumbani mnaanza maswali. Kwa vyote vile yale maswali yanakutoa kwenye mood, yanapunguza nguvu zako za kiume.
Ukizingatia kwamba mwanaume nguvu zake za kiume zinatokea kwenye fikra, kwenye subconscious mind.
Zina uhusiano mkubwa kwa asilimia kubwa sana na fikra na psychology.
Okay.
Ndio.
Ndio, tuendelee.
Yeah, hizo ni sababu za kiakili.
Ndio.
Labda tuzungumzie sababu zingine.
Za kimwili.
Sababu za kimwili. Maisha yetu sisi wanaume yanategemea kwa asilimia kubwa sana na mwanamke.
Ndio.
Unaona, kwa mfano sababu za kimwili. Mke anakupikia chakula ambacho kinakuwa ndio sababu ya kupungukiwa nguvu za kiume.
Yeah.
Chakula.
Ndio.
Aina za chakula pia ndio.
Mfano?
Chipsi, vyakula vyenye mafuta mengi, vitu vyenye sukari nyingi.
Mafuta mengi.
Kwa vyovyote vile utapungukiwa nguvu za kiume.
Yes.
Umenikumbusha zamani bwana, kwenye jamii zetu ilikuwa ikifika saa 10 mama anaandaa vikaranga kidogo nini, anasema haya baba bwana anasumbuliwa na kichwa, kwa hiyo inatakiwa ale hivi. Kwa hiyo kumbe alikuwa anafahamu kwamba hivi ndio vinavyosababisha apate na sio kupunguza kama huku ambapo saa hizi tunahisi ndio utandawazi na ndio vyakula bora.
Ndio.
Ndio.
Yeah, of course watu wengi sisi ambao tumetoka katika of course mimi binafsi yangu nimetoka kwenye maisha fulani hivi ya chini sana. Kula chips ni
Anasa.
kama anasa fulani, kama raha fulani. Kula nyama ni kama raha fulani, kama utajiri, kama kuna mwingine hata kila chipsi anapiga picha anoka kwenye
Utajiri, aina fulani ya utajiri.
Kwenye
Kwenye mitandao.
Mtandao.
status na mitandao ya kijamii.
mitandao watu wamuone kwamba ameshainuliwa,
Amekula.
Chezea wewe.
ameshakuwa na hela, ana uwezo wa kula chipsi kuku na kadhalika.
Hey, chipsi kuku.
Hivi vitu havina umuhimu sana mkubwa katika afya ya uzazi wa mwanaume.
Ya mwili. Okay.
Ndio, yeah.
Okay.
Sawa.
Kuna vyakula muhimu, vyakula mboga kwa wingi, mafuta kidogo sana, tangawizi. Kuna aina ya vyakula ambavyo mwanaume anatakiwa apewe na mwanamke. Sasa mwanamke anapokosa yale maarifa, anapokosa ule ufahamu, anapokosa ile akili ya kujua kwamba nimsaidie mme wangu, nimtengenezee chakula kitakachoweza kumsaidia ili na pia na mimi mwanamke nipate huduma nzuri na ndoa iweze kudumu. Kwa sababu chanzo kikuu cha kuleta matatizo kwenye ndoa ni pale mwanaume anapoanza enda tafuta sasa faraja nje ya ndoa.
Nje ndo.
Ndio chanzo cha matatizo mengi katika familia.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.
Twende kwenye saikolojia.
Ehe, sababu nyingine ya saikolojia?
Sababu za kisaikolojia tulizoanza nazo
Ndio ile kwenye
Mwili. Mwili tayari.
Hivi kisaikolojia ndo
alianza ile, si ndio hiyo
Alianza akili.
kwenye akili.
akili.
kwenye akili, ndio.
Ndio kuna saikolojia ndio.
Akili ndio hiyo saikolojia.
Ndio.
Kwa hiyo akili ndio saikolojia.
Akafuata mwili. Hivi ile hali mfano labda nakutana nayo sana. Wadada wana tengeneza kucha, wanaweka kucha ndefu kiasi ya kwamba wanashindwa kujisafisha vizuri sehemu zao fulani fulani. Kwa hiyo mkifika labda faraha unakutana na harufu fulani kiasi ya kwamba inani twist mimi hapa mindset yangu, naanza sasa kuona huyu vipi?
Kisaikolojia.
Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kuperform kama ambavyo labda na perform kule sehemu nyingine. Hii ni imekaa wapi, kimwili au kisaikolojia?
Of course ni kisaikolojia kwa baadhi ya wanaume.
Ndio.
Kuna mwanaume mwingine anaposikia harufu ya mke wake ndo anasikia hiyo ladha ya kuwa pamoja naye. Ile ambayo mwanaume mwingine atasema harufu mbaya sana. Kuna mwanaume mwingine anaposikia hiyo harufu ndo anasikia kupanda viwango.
Yes.
Anasikia kupanda viwango vya kukutana kimahusiano na mke wake.
Kwa hiyo kuna uwezekano. Okay, kuna mtu labda
Kwa hiyo tusilaumu wanawake ambao wanatoa harufu, kwa sababu kila mtu ana chaguo
Kwa sababu kila mtu ana chaguo lake.
ana test yake.
lake, inategemea mume wake anataka nini.
Sawa sawa.
Lakini mimi kuna jambo linanisumbua kidogo.
Ndio.
Haya yote ambayo umeyataja hapa Bishop Dr. Ezra Asumani, mwanaume na yeye anayo nafasi ya kujifunza. Umesema familia, yani kwenye ndoa 98% ni mwanamke, na umesema tena hiyo 98% yote mwanamme anamtegemea mwanamke. Why? Kwa nini?
Unaona dunia kuna vitu vinne tu vyenye nguvu zaidi kuliko vingine vyote. Kitu cha kwanza ni mwanamke.
Ndio.
Kitu cha pili ni pesa. Kitu cha tatu ni chakula. Kitu cha nne ni lugha.
Okay.
Vyote mwanamke ndo master kwa hivyo vitu vyote.
Ndio.
Sawa sawa.
Mwanamke ndo anakufundisha lugha ninayoongea inaitwa lugha ya mama.
Lugha mama.
Mwanamke ndo anayekufundisha kila kitu.
Oh yeah.
Mwanamke ndio mtengenezaji wa chakula. Mabingwa wengi, wakuu wengi wameanguka kwa ajili ya chakula.
Yes.
Watu wengi wameharibikiwa kimaisha kwa ajili ya chakula.
Oh yeah.
Watu wamepewa sumu, watu wengi wamekufa kwa ajili ya chakula. So mwanamke yuko pale kama master, kama fundi wa kila kitu wa mahitaji. Tuseme mwanamke ni fundi wa mahitaji yote ya mwanadamu. Kwa mwanamke mmoja akiharibikiwa, ni jamii yote inaharibikiwa. Kuna methali ya Kifaransa inasema éduquer une femme c'est éduquer une nation. Kwa Kiswahili manake kumwelimisha mwanamke mmoja ni sawa na kuelimisha taifa nzima la wanaume. Kwa hiyo jamii inategemea mwanamke. Ndio maana mwanamke akiwa mwema, hata mume wake anakuwa mwema zaidi.
Okay.
Ukiona mwanaume mwenye roho mbaya, maana yake anaipata kwa mke wake.
Shughuli pevu.
Mi nataka niulize hapa kitu kimoja, kwa sababu huyu mwanamke ambaye tumeona anaweza akasababisha hili tatizo la nguvu za kiume kwa mwanaume wake, iwe katika mazingira yoyote, iwe ni kama ni kiakili ambayo ni kisaikolojia pamoja na kimwili, huyu ni amelelewa kwenye jamii ambapo jamii nayo inapomwandaa yule binti kuja kuwa mke wa fulani, kuna vitu ambavyo wenyewe jamii wamezingatia wakiamini kwamba akiwa navyo ndo atakuwa mwanamke bora kwa yule mumewe, ambapo kuna hizi kitchen party.
Kupungua.
Kwenye kitchen party kule vitu hasa hasa mwanamke anavyofundishwa ni namna ya kumridhisha yule mwanaume, ni kumkidhi haja zake za kimwili, lakini inakuwa ni nadra kuambiwa labda umpikie vyakula vya namna fulani, labda pia hivi, yani ni ule utii, lakini namna mafunzo hasa ni namna ya kumridhisha na kumweka katika hali ya usafi. Je, ili mwanamke sasa akaboreshe hizi nguvu za huyu mtu, turudi wapi kwenye jamii turekebishe, ili sasa tupate wanawake ambao hawawi waharibifu kwa wanaume, ila wawe waboreshaji?
Kwanza kabisa mimi sina ugomvi na watu wanaofanya kitchen party, lakini mifumo wanaofanya nayo hizo kitchen party ni mifumo mibovu. Ni mifumo mibovu ambayo haimsaidii msichana kwenda kujenga nyumba yake.
Kivipi?
Unaona, kitchen party inafanyika madakika kwenye ukumbi mbele za watu. Sio kila kitu kinaweza kusema hapo mbele za watu. Sio kila funzo linafaa kusema pale. Kuna mengine yanatakiwa yafanyiwe nyumbani. Kwa mimi nasema kitchen party kizuri sio kinachofanyika ukumbini. Kitchen party kizuri ni malezi ya mama kwa msichana wake. Namna gani mama anavyomlea msichana wake kuanzia ngali mdogo hadi anavyoelekea kuwa mtu mzima na kuchukua hatua ya kuweza kuolewa. Kwa hiyo mama ndio mwenye jukumu, kama nilivyowaambia kwamba maisha yetu sisi wote wanaume na watoto tunategemea mama. Mama ndiye master Wa kila kitu, mwanamke ndiye master wa kila kitu. Kwa mtoto mdogo mfundishe jinsi ya kuendesha nyumba yake, hata kama angali darasa la shule ya msingi, angali sekondari, aanze kuelekezwa faida na madhara, na aanze kuelekezwa vyakula ambavyo anatakiwa kumwandalia mme wake ili mme wake awe strong,